Wengi wetu tunamfahamu baba wa taifa la Tanzania. Hapa na mzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alikuwa ni moja ya rais ambaye anapenda sana kushika fimbo, kiasi kwamba fimbo hiyo ikaweza kuzua gumzo kweli kweli. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba fimbo hiyo ina uchawi ndani yake, lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wakisema ya kwamba fimbo hiyo mtu mmoja hawezi kuinyanyua kwa sababu fimbo hiyo ni nzito kweli kweli. Lakini mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa namzungumzia Mama Maria Nyerere, yeye aliweza kufafanua siri iliyojificha katika fimbo hiyo. Utakwenda kufahamu ambacho alichoweza kukisema Mama Maria Nyerere kuhusiana na siri iliyojificha katika fimbo aliyokuwa akishika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuangaze kupitia sosi ama chanzo cha Global Publishers, mke wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anayefahamika kwa jina Mama Maria Nyerere ama Maria Nyerere, yeye aliweza kufafanua kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa anaonekana na fimbo mara kadha wa kadha katika ziara zake mbalimbali. Mama Maria Nyerere amesema maneno haya, mimi nayanukuu tu: mume wangu alikuwa na fimbo 4, nyingine alinunua, nyingine alipewa kama zawadi. Lengo la kutembea na fimbo hiyo ilitokana na nia yake ya kuacha kuvuta sigara. Alipotaka kuacha, alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Mwalimu Nyerere alitaka kuacha sigara na alikuwa ni mpenzi sana wa sigara. Hivyo watafiti mbalimbali na madaktari wakamshauri kwamba ili aache sigara inabidi awe na fimbo, na hakuwa na fimbo moja, alikuwa na fimbo 4. Hivyo njia rahisi ya kuacha sigara ilibidi awe na fimbo. Wataalamu watakuwa wanaelewa njia hii. Hivyo hiyo ndio siri ambayo ilijificha, wala sio mambo ya uchawi. Je, wewe ulikuwa ukifahamu siri hii? Andika hapo katika sehemu ya comment.